Na 5.
And Joseph Gabriel Marwa received 2,519 votes.
Na Joseph Marwa amepata 2519.
Alafu tutakusomea majina yaliyopendekezwa ndipo uandike. Majina hatujawasomea. Kwa hiyo pokea karatasi, tusubiri tukupe majina tuliyopendekezewa na askofu pamoja na makamu wake.
Njoo upande wa kushoto wa mzee huko, ndio protocol inavyotaka.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kutumia nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kupendezwa tena niweze kuendelea na nafasi hii kwa ajili ya kusudi lake. Ninapenda kuwashukuru viongozi wangu kwa kupendekeza jina langu kuwa miongoni mwa wale ambao kwa ridhaa ya mioyo yao waliona ya kwamba yoyote katika hawa angepita angelikuwa miongoni mwa wale ambao wangewafaa kutumika pamoja nao. Mimi kwangu hii ni heshima kubwa na ni nafasi ya kipekee ambayo ninaipokea kwa moyo wa shukurani na kwa hofu, na ninaweza nikakumbuka ya kwamba hata wakati ule nimetoka Zanzibar niongea na askofu wangu wa wakati ule, wakati Mungu aliposema nami ya kwamba nina kazi na wewe. Nakumbuka askofu wangu wa wakati ule Zanzibar alilipokea kwa shida sana, kwa sababu ni kama alikuwa hajui Mungu anakusudia nini. Lakini nakumbuka maneno aliyoniambia ya kwamba wewe ni mtu mzima, ninaweza nikaamini unachokisema kwamba Mungu amesema na wewe. Kwa hiyo nilipofika Morogoro, nilifika nikateuliwa moja kwa moja kuwa katibu wa jimbo la Morogoro. Kwa hiyo nikawa kama katibu wa majimbo mawili hivi, kwa sababu kule Zanzibar kulikuwa hakujawa na katibu, alafu Morogoro nimeteuliwa kuwa katibu, alafu tukakutana baraza la watendaji kule Arusha. Kwa hiyo alipotakiwa kuwa katibu wa jimbo la Zanzibar asimame, nikasimama na nikatoa taarifa. Na alipotakiwa katibu wa jimbo la Morogoro kasaini tena, nikasimama nikatoa na taarifa. Kwa hiyo nikawa ni kama nimevunja rekodi, mtu ambaye amewahi kuwa katibu wa jimbo wa majimbo mawili kwa wakati mmoja, lakini ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa halina budi, mazingira yalitokea katika wakati huo. Baada ya muda mfupi tu sasa tukaingia kwenye uchaguzi Morogoro, nikawa ninashangaa sasa mimi wananiweka mimi ni na uchaguzi huu nani ananifahamu huku Morogoro? Lakini nikashangaa watu wa Morogoro katika muda mfupi niliofanya kazi chini ya Mzee Msuya wakanichagua tena kwa kura ya kwanza kuwa katibu wao. Ni kutokea hapo nimekuja makao makuu. Na huku makao makuu nako sina muda mrefu sana kiukweli, si muda mrefu sana, ni mwaka jana tu nafikiri na mwaka juzi. Na sasa nilikuwa najiuliza uchaguzi huu hivi kuna watu wananifahamu kweli kiwango cha kutosha? Sasa nimeshangazwa na haya matokeo, na mimi namshukuru Mungu sana. Naomba niwaahidi ya kwamba ninaipokea nafasi hii kwa moyo wa unyenyekevu sana na kwa moyo wa hofu na kicho cha Mungu kabisa. Nitafanya kazi hii mlioniamini kuifanya kwa hofu kubwa sana, nikijua hii ni dhamana kubwa ya ajenda tulionayo, na nitaitumikia nafasi hii kwa moyo wangu wote. Napenda nitumie nafasi hii kukuahidi askofu wangu na makamu askofu wangu ya kwamba nimeipokea nafasi hii kwa kuogopa, kwa hofu na kwa moyo wa unyenyekevu sana. Kwa nguvu zangu zote nitafanya kila lililo katika uwezo na neema na vipawa ambavyo Mungu amenipa kutimiza shauku ya Mungu kwa ajili ya kanisa hili, na sitathubutu wakati wote kufanya jambo ambalo litawaumiza moyo kwa makusudi. Ninahitaji maombi yenu, lakini pia ninahitaji maombi ya mkutano huu wote tuweze kutimiza kile ambacho Mungu amekikusudia. Napenda kumshukuru mke wangu kipekee. Mungu amempa mtu ambaye kwa kweli anahitaji kumvumilia sana. Na ninajua alipata tabu tangu wakati ule alipokuwa ameambiwa na Mungu unaolewa na Marwa. Nakumbuka alisema, baba, ni sina shida na mtu uliyenipa, lakini ni Mkuria. Kwa hiyo alishindana sana na jambo hilo na baadaye akaridhia mapenzi ya Mungu. Ninaamini hajajuta, lakini cha moto amekiona.
Kwa sababu ya aina ya mtu ambaye Mungu amepewa. Na Mungu amempa kifua cha ajabu sana huyu mama. Ni mtu wangu wa karibu, ni msaada wangu mkubwa na ni mchungaji wangu nyumbani. Ana mamlaka ya ajabu sana anapokuwa anataka kuniambia hili ndilo ambalo Mungu anataka ulifanye. Na nimekuwa mwaminifu kusikiliza kwa sababu anayo neema ya kipekee sana. Amekuwa msaada wangu mkubwa sana, amesimama pamoja nami. Mimi ni miongoni mwa watu wale ambao wamepewa wanawake wenye uwezo wa kipekee sana. Si mtu popular machoni pa watu, lakini ninajua aina ya Mungu, aina ya mtu ambaye Mungu amenipa. Asante sana mke wangu kwa kusimama na mimi wakati wote. Sasa tunalo jukumu hili. Najua nimechelewa kurudi nyumbani, nimeondoka mapema, ukanionea huruma. Lakini itoshe tu kusema iko neema inayotusaidia. Tutavuka tena na kipindi hiki tukitimiza mapenzi ya Mungu ambaye amekusudia katika maisha yetu. Asanteni sana. Asante sana babangu askofu. Asante sana makamu. Mungu awabariki sana. Nashukuru sana.
Yes, mtazamaji, baada ya kuweza kumpata katibu mkuu tayari akiwa amekwisha kutangazwa, sasa nafasi ya inayofuata sasa hivi ni nafasi ya mhazini mkuu ambapo majina yaliyopendekezwa ni na 21 kwa nafasi hii nyingine tena kama mhazini mkuu. Na sisi tunasema jina la Bwana libarikiwe, maana tunaamini ni Mungu amemwamini kwa nafasi hii kuona anaweza tena kusimama kama mhazini mkuu kuweza kusimamia kanisa hili la kanisa la Tanzania Assemblies of God pamoja na watumishi wa Mungu hawa, Askofu Dr. Barnabas Mtokambali na makamu askofu Dr. Magnus Muhiche pamoja na mchungaji Joseph Marwa, ambao wote kwa pamoja wameweza kurudi tena kwa kishindo katika awamu hii nyingine.
Miaka 13.
Karibu mbele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Taka Bwana. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana, pamoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Asante sana. Kipekee ninamshukuru sana Mungu kwa kuwa imempendeza anirudishe tena kuwa mtunza hazina mkuu wa kanisa hili zuri la Tanzania Assemblies of God. Namshukuru sana Mungu. Mbili, ninamshukuru sana Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali pamoja na makamu Askofu Mkuu Dr. Muiche. Baada ya kufanya kazi na mimi na kugundua mapungufu yangu mengi nilionayo, bado wameona kwamba ninawafaa ili niweze kumtumikia Mungu pamoja nao. Bishop, nakushukuru sana. Nashukuru sana. Ninajua ya kuwa Mungu amekukabidhi Baba Askofu Mkuu maono makubwa kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Na mimi kama mtunza hazina mkuu siji katika nafasi hii nikiwa na maono. Sina maono kabisa.
Mimi nimekuja niyatumikie maono ambayo Mungu amekukabidhi ili yaweze kutokea. Kwa moyo wangu wote na kwa uaminifu kabisa wa dhati nitasimama ili yale maono ya Mungu aliyoweka ndani yako yatokee, kwa kumwomba Mungu na kwa kufanya kwa kadri ya uwezo ambao Mungu ameweka ndani yangu. Ninamwomba Mungu anisaidie nisije nikabadilika. Nne, ninajua Mungu huinua watu kwa kusudi lake. Ninasimama mahali hapa sio kwa sababu mimi nina uwezo kuliko hawa ambao hawajaja hapa, au nina uwezo kuliko hawa wawili niliokuwa nimesimamishwa nao. Ila jambo moja ninajua, Mungu huinua watu kwa kusudi lake alilowapa na sio kwa uwezo walionao. Kwa hiyo ninajua ya kwamba yamkini kuna kitu Mungu ameona ndani yangu ambacho ninaweza kukusaidia Baba Askofu Mkuu ili kutimiza lile kusudi, na wala sio kwa sababu ya uwezo nilionao. Na Bwana anisaidie. Si tano, napenda kulishukuru baraza hili, wajumbe wa baraza hili kwa kutumiwa na Mungu.
Kanisa la TAG, tunafurahi. Tunafurahi sana. Mungu kwa kweli atafanya kazi leo, huh? Wow. Askofu Mkuu, thank you so much for having faith in me and my team.
Askofu Mkuu, nakushukuru sana kwa kuniamini mimi pamoja na timu yangu.
It has been our pleasure to serve you as the Committee of Election.
Imekuwa ni heshima kubwa kwa sana kwetu katika kutuamini kwenye hii timu ya tume ya uchaguzi.
We are grateful. And we thank you, all of those who helped in the election. Can we please give them a thank you?
Tunawashukuru wale wote waliotusaidia kwenye tume ya uchaguzi, tunaweza tukawapigia makofi.
We appreciate each and every one of them.
Kwa kweli tumethamini sana kazi yenu, kazi yenu ni nzuri.
And I would like you to come and please close this election time
Na ningekuomba sasa uje ili uweze kuhitimisha zoezi hili la uchaguzi.
as our bishop.
Amen. Ndugu zangu, tuna mambo makubwa manne ya kufanya hivi sasa. Jambo la kabla hatujaondoka hapa, jambo la kwanza ni shukurani kwa ajili ya ndugu zetu. Sisi kama baraza, na niombe wakati nazungumza pia wajumbe wa halmashauri kuu mrudi kwenye nafasi zenu. Sisi kama baraza tumepata huduma muhimu sana kutoka kwa timu ya usimamizi wa uchaguzi ambayo imeteuliwa na halmashauri kuu na kuthibitishwa na baraza la waangalizi. Ningeomba hii timu ya usimamizi wa uchaguzi ije tena isimame hapa kushoto kwangu ili baraza hili liweze kushukuru na halmashauri kuu hii iweze kushukuru. Timu ya usimamizi wa uchaguzi, kwa maana wale watu saba, hebu karibuni wote tena hapa mbele Kwa ajili ya shukurani halmashauri kuu na kwa ajili ya shukurani ya baraza. Ninyi wengine mbaki pale, lakini msogee katikati ili muuze sura vizuri, mkae kwenye rekodi ya dunia. Ndugu zangu, tunashukuru sana kwamba ndugu zetu hawa wamefanya kazi nzuri sana ya usimamizi wa uchaguzi kwa viwango vyovyote vya dunia na mbingu. Kazi walioifanya ni kazi tukufu sana. Ninaomba halmashauri kuu na ninaomba baraza hili, hebu tumpe Mungu makofi mengi ya shukurani kwa ndugu zetu hawa. Missionary Net, nakushukuru sana. Askofu Patrick Luwago, nakushukuru sana. Mchungaji Lingalami Munisi, tunakushukuru sana. Faraja Hamuli, tunakushukuru sana. Melody Joyce, tunakushukuru sana. Solomon Mwagisa, tunakushukuru sana. Na mzee wetu Yusufu Mbelwa, tunakushukuru sana. Naomba hebu tuwashukuru tena kwa makofi mengi wasimamizi hao. Wamefanya kazi pamoja na jeshi kubwa la wamishonari. Wale waliokuwa wanahesabu, where are the missionaries? Wameshatoka. Naona wengi wamishonari, karibuni hapa tafadhali, mje hapa, msimame hapa mbele. All the missionaries, will you please come and also stand on front? We want to acknowledge your work. Yes. Hawa ni timu ambayo imefanya kazi na ndugu zetu wote hawa kwa pamoja, na wote kwa pamoja na kwa umoja. Na hawa walikuwa wanaleta makaratasi, wanakusanya makaratasi, wanahesabu. Wamefanya kazi nzuri sana ya kipekee sana. Kanisa letu limekuwa, watu tumekuwa wengi. Kwa hiyo naomba mkutano mkuu na ninyi wote mliopo hapa mbele, mnataka mfahamu kwamba baraza kuu linawashukuru sana wateule wa kamati ya usimamizi ya kupiga kura au ya uchaguzi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Hebu tuwape makofi mengi sana ndugu zetu hawa. Asante, mnaweza kurudi kukaa. Asanteni sana. Jambo la pili, napenda kuwashukuru ninyi wajumbe wa baraza wote kwa ujumla. Kanisa letu limekuwa sana na tumejifunza kwamba kumbe sasa uchaguzi unahitaji siku nzima. Hili ndio fundisho tumelipata leo, na wakati ujao tutajipanga vivyo hivyo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe kwa somo ambalo tumelipata leo, maana hii ni mara ya kwanza. Jamani, amina. Kukaa siku nzima mpaka saa hizi tunapiga kura na kusubiri matokeo. Sasa mimi napenda kutoa shukurani. Kwa kweli nimehudhuria vikao vya baraza kuu la TAG, lakini baraza hili ni tofauti sana na mabaraza yote ambayo nimewahi kuhudhuria. Tofauti sana. Nimeona kuna nidhamu ya hali ya juu sana, kwamba tumekaa toka mwanzo mpaka mwisho na tumefanya kazi hii kwa uaminifu hatua kwa hatua mpaka tumefikia kwenye kilele cha kazi iliyotuweka hapa. Mimi najivunia sana ninyi wajumbe wa baraza hili. Sasa naomba wajumbe wa baraza wote kwa ujumla, hebu jipigieni makofi mengi sana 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 ya shukurani. Na tena kwa niaba yangu mwambie mwenzako hongera sana kwa kutimiza ajenda hii ya uchaguzi.
Jambo la tatu, napenda kipekee sana nimshukuru Katibu Mkuu wa CPCT ambaye amekaa hapa tangu mwanzo mpaka mwisho kushuhudia maajabu haya. Ameniomba kabla sijaahirisha mkutano huu nimpe kusema yale aliyoyashuhudia. Karibu sana Katibu Mkuu wa CPCT.
Amen. Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Weston Mtokambali wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God. Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya uchaguzi. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kuwarudisha wote, kwa maana ya askofu mkuu, makamu askofu mkuu, katibu mkuu na mtunza hazina mkuu. Hongereni sana. Lakini nilikuwa naongea hapa naye nikamwambia kuna chaguzi mbalimbali za makanisa nimehudhuria, makubwa, I mean next to TAG, yanayofuata mengine, lakini uchaguzi huu na namna ulivyokwenda inafaa kujifunza. Na nafikiri makanisa mengine yaliyoko chini ya CPCT yakiadapti huu mfumo namna hii, kama hautazuia kwamba wautumie, itapendeza. Nimemwambia Baba Askofu kwamba kwa namna hii na uwazi huu na utaratibu mzuri hivi, hakuna sehemu ya kulalamika kwa namna yoyote. Mimi nasema nilichoona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mengine Baba Askofu nisingeweza kusema mwanzoni pale, maana yawezekana angetafsiriwa tofauti. Japo nimesema kidogo, lakini kiongozi wetu ambaye kwetu sasa ni mwenyekiti wa Baraza la Makanisa ya Kipentecost ana maono makubwa. Ndani ya muda mfupi ambao ameingia CPCT, sasa ni kama mwaka tu na nusu, mambo yaliyofanyika ni makubwa. Sio kwamba hatusemi wale waliotangulia hawakufanya mambo, lakini yale yaliyofanyika kwa muda mfupi kwa pamoja ukiyajumlisha ukalinganisha na ya nyuma, kwa uelewa nilionao, bahati nzuri niko na katibu wangu mtangulizi, katibu mkuu, anaweza akathibitisha kwa sehemu, ni makubwa mno. Mwisho, idadi ya wanachama waliojiunga na CPCT ni kubwa mno kipindi chake kuliko kipindi kingine chochote. Ina maana kuna kitu wanakiona. Sasa kuna tatizo moja Baba Askofu ofisini. Sasa sijui walikuwa wapi wengine, ni kama vile ndio wanashtuka kutoka usingizini. Yaani hapa juzi tumetoka kupokea watu madhehebu 42, kuna wengine wanaendelea kuja wanataka kujiunga wengi. Na hiyo yote ni kwa sababu ya kile wanachokiona. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wakuu wa TAG, lakini na kanisa la TAG kwa ujumla, na niseme hamjakosea kuchagua vile mmekuchagua. Na sisi wengine nimekuja hapa kweli kama mhudhuriaji na mwangalizi, lakini nimejifunza mambo mengi mazuri na makubwa, na kwa neema ya Mungu kuna mengine tutayatumia, sio CPCT tu, hata kwenye madhehebu tuliopo. Nakushukuru sana Baba Askofu, hongereni sana, asanteni sana.
Na jambo jingine ni kwamba kabla hatujafunga ibada hapa, kwa vile wote tulimuomba Mungu sana, Mungu atupe viongozi, uchaguzi wetu uwe huru, uwe wa wazi na uwe na amani, na Mungu amefanya. Ni vizuri tumshukuru Mungu. Wapumbavu tu ndio hawapendi kumshukuru Mungu, na wajinga ndio hawapendi kumshukuru Mungu. Lakini Biblia inasema ni jambo jema kumshukuru nani jamani? Mungu. Kwa hiyo naomba baraza, hebu tusimame kila mmoja kwa maneno yake, tukiongozwa na Mzee Mkuyu. Mzee Mkuyu, hebu wote tuinue mikono juu, tumwambie Mungu asante, kila mmoja kwa maneno yake. Hebu kila mmoja aseme neno kwa Bwana.
Haleluya. Mungu mkuu, Bwana wa majeshi, unayeishi mahali pa juu sana, wewe unayesema katika Waefeso 3:20, utukuzwe wewe uwezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Asante kwa sababu tumekuomba. Asante kwa sababu umetusikia. Asante kwa sababu umetenda mambo makubwa, umetenda mambo yasiyo ya kawaida kwa ajili ya umoja huu ambaye umetupa. Umetupa umoja usio wa kawaida, ya kwamba twende pamoja kwa kusikia sauti yako. Tumesikia sauti yako, ndio maana tumefanya mambo haya. Sio kwamba tumefanya kwa ajili ya akili zetu, ni kwa sababu baraza hili ambalo umetupa katika Tanzania Assemblies of God, umetupa watumishi, umetupa wachungaji, umetupa viongozi wanaoweza kusikiliza kwa usahihi sauti yako, kwamba ni nani anaweza kuongoza tena wimbi hili la moto wa uamsho. Ni nani atasimama kama makamu wa askofu mkuu katika wimbi hili kubwa la moto wa uamsho? Ni nani atasimama kama katibu mkuu katika wimbi hili la moto wa uamsho? Ni nani atasimama kama mtunza hazina mkuu? Wewe ulishaona zamani, na watu wako tumekaa hapa kwa siku chache tukisikiliza sauti yako. Asante kwa yote, asante kwa vyote. Tunakurudishia sifa na utukufu na shangwe na vigelegele. Hatuwezi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Naomba tuketi.